Katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali kupitia programu ya maji vijijini tangu mwaka 2012 imefanya usanifu katika vijiji 16 na kujenga miradi ya maji katika vijiji vya Simike kata ya Utengule Usangu, Udindilwa kata ya Luila, Igurusi kata ya Igurusi, Chimala kata ya Chimala, Mkunywa kata ya Madibira na Ubaruku kata ya Ubaruku. Pia halmashauri kupitia kwa wadau wa maendeleo yani UNICEF imechimba visima 25 katika vijiji mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kukamilisha miradi hiyo, halmashauri inaendelea na utekelezaji wa ujenzi wa miradi ya Luduga Mawindi ambao hadi utakapokamilika utagharimu shilingi bilioni 9 na utahudumia vijiji 6 vya kata ya Mawindi na Ipwani. Mradi huu utatekelezwa kwa awamu 5 na kwa sasa utekelezaji unaendelea katika awamu ya kwanza ambayo imefikia asilimia 98 na awamu ya pili imefikia asilimia 75. Hadi sasa mradi huu umegharimu shilingi bilioni 2.9. Taratibu za kutangaza awamu ya tatu zinaendelea na awamu ya 4 na ya 5 zitatangazwa baada ya awamu ya tatu kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa lengo la kuboresha huduma ya maji katika mji wa Rujewa, mji huo pia umejumuishwa katika miji itakayonufaika kupitia fedha za mkopo kiasi cha shilingi za dola za Kimarekani milioni 500 kutoka serikali ya India ambazo zitatumika katika ujenzi na ukarabati wa miradi ya maji katika maeneo mbalimbali nchini. Sisi kama Wizara ya Maji, jukumu letu ni kuhakikisha Watanzania wakiwemo wana Mbeya wanapata maji. Kuhusu swala zima la bonde la Mwakaleli, sisi tuna mradi pale zaidi ya bilioni 6 ambao unatekeleza, ambao utaweza kunufaisha wananchi wa kata ya Masebe pamoja na Suma. Lakini kuhusu swala zima la kata ya Ikuti katika jimbo lile la Rungwe, tunamwagiza mhandisi wa maji wa wilaya ya Rungwe afanye usanifu haraka ili wananchi wale waweze kutekelezewa mradi wa maji, waweze kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Kuhusu swala zima la jiji la Mbeya, Mheshimiwa Mwenyekiti, uzalishaji wa mamlaka ya maji ya Mbeya ni lita milioni 48-45 kwa siku. Lakini sasa mikakati ya muda mfupi ni katika kuhakikisha tunatumia miundombinu ya sasa iliyopo katika kuhakikisha wananchi wa Iwambi, Iganzo, Iduda, Itende, Uyole na Isyesye nao wanapata maji. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, hata maeneo ambayo yenye miinuko kwa maana ya Mwansekwa pamoja na Itagano nao pia tutawapelekea maji kwa sababu sisi Wizara ya Ukame. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa wananchi wa jiji la Mbeya kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Asante.